Uongozi ni kama kioo na jamii huiga uongozi. Hii leo tunaangazia shirika linalowajibika zaidi na masuala ya watu walemavu almaarufu National Council for Persons with Disability. Hivyo basi jiunge nami Abby Wambua. Karibu sana katika makala ya hii leo. Nafahamika kama Abby Wambua. Ningeomba ujitambulishe.
Asante sana kwa kunikaribisha. Mimi naitwa Francis Anyienda, nafanya kazi na Baraza la Walemavu ama National Council for Disabilities, ambayo ni shirika la kiserikali lililoundwa mwaka wa 2004. Na National Council ilianzishwa ili kuhakikisha kwamba maslahi ya watu walemavu nchini yanawekwa kipaumbele katika nyanja zote za maendeleo. Na kuwepo kwa council kulitokana na ile tunaita ile sheria ya Persons with Disabilities Act number 14 ya mwaka wa 2003, ambao ilitokana na juhudi za mashirika mbalimbali ikiwepo mashirika ya vikundi mbalimbali vya walemavu, professionals katika nyanja fulani mbalimbali, ambao walionelea kwamba walemavu wamekuwa wamebaguliwa sana katika sehemu nyingi za maendeleo nchini Kenya. Na kama unavyojua historia ya walemavu ni kwamba kwa miaka mingi mlemavu ni mtu ambaye alionekana kwamba ni mtu ambaye angependa kuonewa huruma ama kupewa ile tunaita handouts. Lakini katika sheria basi tukasema kwamba tunataka mlemavu apewe ile uhamasisho ama empowerment ambayo itamwezesha pia yeye mwenyewe kuweza kujitegemea na vile vile kuhakikisha kwamba haki zake zimetambuliwa na serikali. Naam.
Hapo awali kabla mwaka 2004, hivyo ndivyo usema, watu ambao wamelemaa walishughulikiwa kivipi na serikali?
Naam. Wakati huo ilikuwa shida sana, kwa maana utaona kwamba kama unavyofahamu kuanzia mwaka wa 2003 kuendelea nyuma, walemavu hata katika society, katika jamii hawakuwa wanatambulika. Utaona kwamba jamii nyingi iwapo ilipata mtu mlemavu ama mtoto mlemavu katika familia, basi yule alikuwa anatengwa, alikuwa anafichwa, alikuwa watu hata hawamtambui. Na ilikuwa kwamba ile jamii ambayo iko na mtoto mlemavu ama mtu mlemavu inaonekana kwamba ni jamii ambayo imelaaniwa. Kwa hivyo mlemavu alikuwa ni mtu ambaye hatambuliki hata kidogo. Jambo lingine utaona kwamba kutokana na hayo basi wao hawakupata nafasi ya kwenda kupata elimu. Ungepata familia nyingi, ukienda kwa jamii unauliza mtu uko na watoto wangapi, anasema uko na watoto watano. Lakini kama ako na mtoto mlemavu atasema niko na watoto wanne, alafu kuna mwingine mlemavu.
Hahesabiwi.
Kwa hivyo inakuwa mlemavu ni mtoto ambaye haoni kama ni hesabu kwa watoto wake. Na mbali na hayo pia, kwa sababu ya hiyo sasa utaona kwamba hawako wanapelekwa shule. Jambo lingine ni kwamba katika wale wachache ambao walipata nafasi ya kusomeshwa hawakuwa wanapata ajira. Kwa hivyo mlemavu umemaliza shule, unakaa, unaenda nyumbani, unakaa nyumbani, hakuna kazi, hakuna chochote. Kwa hivyo wengi wao walianza kwamba kazi ya kuombaomba. Ndio maana wakati huo kulikuwa na walemavu wengi katika streets za miji zetu wakiomba misaada kwa wananchi ama beggars. Jambo lingine ni kwamba wakati huo pia kulikuwa hakukuwa na sera ama policy ambazo zilijali maslahi yao. Sasa utakuta kama kuna yale mambo ambayo hawangeweza kufanya kwa sababu hakuna sera ya kusaidia serikali kuweza kuwasaidia walemavu. Naam.
Ili kufanya kazi katika lile baraza unahitajika nini?
Baraza la Kitaifa la Walemavu ama National Council on Disabilities ni baraza ambalo nimesema kwamba lilianzishwa hususa kusaidia walemavu ili wakaweze kupokea huduma zinazopeanwa na serikali. Na watu ambao wanafanya kazi pale ni watu ambao sio lazima uwe na ulemavu. Kuna watu ambao hawana ulemavu pia wanafanya pale kazi, kuna walemavu pia wanafanya pale kazi. Lakini hata hivyo, hasa sisi tunasisitiza kwamba kwa sababu ni shirika ambalo ni la walemavu ama linahudumia walemavu, basi katika sera zetu tumehakikisha kwamba walemavu wanapata kipaumbele iwapo, I mean, wakati tunapotaka kuajiri. Kwa hivyo ukiona vile setup yetu iko, kiwango cha ama asilimia ya walemavu ambao wameajiriwa ni wengi kuliko wale ambao hawana ulemavu. Lakini hatusemi kwamba kwa sababu tunaandika walemavu wengi tuwe ni shirika la walemavu. La, si shirika la walemavu, ni shirika ambalo linapeana huduma kwa walemavu. Kwa hivyo hatuwezi tukasema kwamba iwe ni kama vile tunaita quarantine ya kwamba kwa sababu ni shirika la walemavu basi hata wafanyikazi wote wawe ni walemavu. La, tunasema kwamba tuna ule mchanganyiko maalum ya kwamba kuna wale wana ulemavu na kuna wale wana ulemavu ambao wanafanya pale kazi. Naam.
Je, wewe umelemaa?
Mimi nimelemaa, niko na ulemavu tunaita physical disability, na ulemaa kwangu ulitokana na ugonjwa wa polio. Wakati huo nilikuwa na miaka 7, hiyo ni miaka karibu 50 iliyopita, na nilikuwa mtoto ambaye nilizaliwa nikawa nafanya mambo kama watoto wengine, tunacheza mpira, tunacheza michezo mbalimbali na watoto wenzetu, lakini kwa bahati mbaya polio ikakuja na iliweza kupooza sehemu yangu ya mwili kuanzia kiuno kwenda chini, na kwa hivyo nikawa nimepata ulemavu wa ile tunaita physical disability.
Kawaida.
Kwa hivyo nikawa na shida ya kutembea, na baada ya hapo tukaanza ile tunaita physiotherapy, mazoezi. Nikaendelea na mazoezi kwa muda kwa masiku kadhaa na miaka kadhaa, alafu ndio mwishowe nikaanza kutembelea kutumia mikongojo ama crutches. Na ni jambo ambalo sio rahisi, kwa maana hasa kwa mzazi ambao umepata mtoto mlemavu, una imagine umwone mtoto wako akiwa mzuri, akiwa anatembea vizuri, then muda si muda unakuta hatembei tena, anahitaji usaidizi. Na kama ulikuwa shule, inamaanisha kwamba sasa shule lazima utachelewa, kwa sababu unajifunza maisha upya. Kwa maana ilibidi baada ya kupooza, ilibidi sasa nijifunze kukaa, nijifunze kutambaa, na mwishowe nijifunze kutembea kutumia mkongojo. Na wakati huo unajua ulikuwa nimeanza shule, na ni safari ambayo inachukua muda zaidi ya mwaka moja ama miaka 2 ama 3. Na wakati huo sasa inamaanisha kwamba huendi shule. Na pia wakati ule ambapo mimi nilizaliwa miaka ya 70, 60 na 70, ilikuwa ni shida sana hata kupata shule. Kwa maana tulikuwa na shule chache ambazo zilikuwa zinachukua watoto walemavu. Zilikuwa ni chache, na ungeweza kwenda kwa shule hizi za kawaida, kwa maana ulikuwa unaona kwamba ukienda pale utakuwa na changamoto ya kutangamana na wanafunzi wengine na pia kuweza kusoma vizuri, kwa maana choo zilikuwa ni shida, na pia madarasa pia yalikuwa ni shida. Na wale ambao tulisomea katika vijijini, unakuta pia ile safari ama mwendo wa kutoka nyumbani kwenda shule pia haukuwa mfupi vile. Kwa hivyo ikawa ni changamoto zaidi ambazo zinawezesha mtu ambaye ulikuwa unaendelea na masomo kukatizwa kabisa. Unaanza maisha upya kama mtu ambaye amezaliwa leo ama jana. Naam.
Safari ya kujikubali, umeanza maisha upya.
Wajua ulemavu, ukipata ulemavu kama uko ile tunaita adult, Ni tofauti na mtu ambaye amezaliwa na ulemavu na pia mtu ambaye amepata ulemavu akiwa katika utotoni. Kwanza kabisa katika utotoni haufahamu nini kinaendelea. Sasa unakuta ni rahisi sana kwa mtoto ambaye amepata ulemavu kuenda kujikubali kama mlemavu ama kuingiana na jamii haraka zaidi kuliko yule mtu ambaye amepata akiwa ni mzima. Kwa mfano, unaweza fikiria mtu ambaye amepata ulemavu akiwa na miaka kama 30 hivi. Umezoea kufanya mambo yako bila usaidizi wowote, alafu unajikuta sasa wewe ni mtu ambaye uko kwa wheelchair, na utahitaji mtu wa kusukumia wheelchair. Kwanza kabisa pia utahitaji kwanza uzoee kwamba maisha ya ulemavu utakaa namna gani. Jambo lingine ni kwamba hata kule kukubali kwamba wewe ni mlemavu inachukua muda, kwa maana hauamini ya kwamba umekuwa mlemavu. Unashangaa, sasa ni nini ilifanyika? Na inachukua ni muda kabisa ili ukaweze kubali.
Nitaanzaje?
Lakini sisi kama council tuna jinsi ambavyo tunasaidia watu kama hao ambao wamepata ulemavu katika ile tunaita adulthood. Kwa mfano, jambo tunafanya, tuko na kitengo katika council ambacho kinaitwa Habilitation and Rehabilitation. Na katika hiyo department kazi ambayo tunafanya mbali na kusaidia mlemavu kupata ile tunaita assistive devices kama vile vifaa vya kutembelea, vifaa vya kusikia kama wewe ni mtu ni deaf ama sisiosikia, na kuna wale ambao wako na shida ya kuona ile tunaita low vision. Kwa hivyo tunasaidia na mambo na vifaa kama vile vya kuweza wao kuona, kutumia ile glasses maalum ya shida kama hiyo. Na mbali na hayo kwamba ikiwa wewe umepata ulemavu kama uko mzee, basi kama uko umri uliokomaa miaka 20, 30, 15, yani ile uko adult, basi kile tunafanya tunakusaidia kwamba wewe uweze kujikubali kama ni mlemavu, na ile tunafanya rehabilitation.
70.
Kwa mfano ikiwa umelemaa kwa kupoteza uwezo wa kuona, basi tunafanya na mashirika mengine kama vile Kenya Institute for the Blind na Kenya Union for the Blind, ambao tuna support wale watu kama hao ili kuweza kujifunza jinsi ya kukaa na ulemavu wa kutoona. Na katika wakati anapokwenda kule unafunzwa ili jinsi utakavyokaa kama mlemavu ambaye haoni. Naam.
Hapo awali ulisema ulipata kulemaa ukiwa miaka 7. Kisa na maana ni polio.
Naam.
Watoto hupewa chanjo wakiwa bado wachanga. Kulifanyika nini?
Kwa wakati huu polio sio jambo la kawaida. Wakati mimi nilipozaliwa miaka ya 70, mambo yalikuwa tofauti. Kwanza kabisa tulikuwa na changamoto ya hospitali. Kulikuwa na changamoto ya kuwa na madaktari ambao walikuwa na uzoefu zaidi, hawakuwa wengi. Madaktari walikuwa wachache, hospitali pia zilikuwa chache. Jambo lingine ni kwamba kulikuwa na ile wazazi wengi hawakuwa wameelimika, walikuwa ile tunaita semi illiterate or illiterate. Na kutokana na hao kuna mambo ambayo hawangeweza kujua, kama kwa mfano kufuatilia chanjo. Jambo lingine ningependa kusisitiza ni kwamba mbali na hayo, wakati mimi nilipozaliwa na katika utoto wangu nililelewa Tanzania. Babangu mzazi alikuwa anafanya kazi na Kenya Railways. Wakati ulikuwa inaitwa East African Railways. Sasa alikuwa amepostiwa Dodoma, Tanzania. Na katika, kama mnavyojua kwamba nchi ya Tanzania huwezi linganisha na nchi ya Kenya tukiangalia mambo ya afya. Sekta ya afya nchini Kenya imeendelea kuliko sekta ya afya nchini Tanzania. Kwa hivyo hiyo inaweza kuwa ni jambo moja ambalo lilisababisha mimi kulemaa, kwa maana sikuweza kupata chanjo katika muda unaotakikana. Jambo lingine ni kwamba wakati huu kulikuwa polio ilikuwa ni ugonjwa ambao ulikuwa kawaida sana kwa watoto wadogo wakati huo, na ukiangalia watu wengi wakati huo ambao walikuwa wanalemaa, wengi walikuwa wanapata Polio, na ndio ndiposa tukapata watu ambao walikuwa huwezi tembea, unakuta viungo vyao kama miguu ama mikono havifanyi kazi vizuri. Naam.
Na katika baraza mnawatambuaje watu ambao wamelemaa?
Kwanza kabisa nimesema kwamba Baraza la Walemavu ama National Council for Disabilities lilianzishwa hususa kuhakikisha kwamba mahitaji ya watu ambao wana ulemavu yanatimizwa, ama ile kujali, ile tunaita well-being. Na tunafanya hivyo kwa kutoa huduma mbalimbali. Tuko na huduma wa kwanza ambao kulingana na sheria ama Persons with Disabilities Act 2003, National Council ndio shirika ambalo limepewa mandate ya kuandikisha walemavu wote nchini Kenya. Kwa hivyo kila mlemavu anastahili kujiandikisha na National Council for Persons with Disabilities. Na katika kujiandikisha kuna ile tunaita processes ama procedure. Unajiandikisha kulingana na unajiandikisha kama umejua kwamba wewe uko na mtoto mtu mlemavu ama mtoto mlemavu ama wewe mwenyewe ni mlemavu, basi unaomba kufika katika hospitali ya serikali ambayo imekuwa gazetted katika county na hata sub county ambayo zinatambulika na serikali. Unaweza kujiandikisha pale, kama unaweza kufanya ile tunaita disability assessment. Baada ya hiyo assessment, iko report inatolewa ambayo inaitwa medical disability report ambayo inatumwa katika Afya House, ile ni makao makuu ya Ministry of Health ama Wizara ya Afya. Na ikifika pale, basi ile Director of Medical Services anaweza ku recommend kwamba wewe ni mtu mlemavu. Kwa hivyo sisi kama council tutakuandikisha kwa sababu ya hiyo recommendation ya Director of Medical Services ambayo anasema kwamba wewe ni mtu mlemavu. Na ukishapata hiyo medical report, unakuja hapa kwetu tunakuandikisha. Na si lazima kuja hapo, unaenda katika, tuko na ofisi katika kaunti zote 47, lakini headquarters yetu iko Nairobi. Unakuja tunakuandikisha na tunakupatia kadi ya ulemavu ambayo inaitwa disability card. Ile kadi inaonyesha majina yako, inaonyesha umri wako, inaonyeshwa sex yako ama gender, inaonyesha uko na ulemavu gani na pia unatoka kaunti gani. Kwa hivyo ni kama data, tuna create database ya walemavu nchini katika ile kujiandikisha. Jambo la pili, huduma ya pili ambayo tunapeana ni kwamba sisi kama council pia tunapeana ile tunaita, katika council tuko na ile tunaita fund, National Development Fund for Persons with Disabilities. Katika hiyo fund tuko na huduma mbalimbali. Huduma ya kwanza tunapeana school fees. Tunapeana school fees kwa watoto walemavu katika secondary school, primary school na hata university. Tunawapatia ili waweze kuendeleza na masomo yao. Jambo lingine tunapeana ile tunaita assistive devices. Hizi ni vile vifaa ambavyo vinasaidia mlemavu kuishi kama mtu wa kawaida. Kwa mfano, kama ni wheelchair, tunampatia mtu mlemavu ambaye hawezi tembea aweze kutembelea. Kuna ile tunapatia tunaita hearing aids. Kuna ile tunapatia zile tunaita kuna ile tunaita vifaa vingi ambavyo vinasaidia mlemavu kutembea, crutches, wheelchairs, hearing aid na kadhalika. Jambo lingine ambalo tunafanya ama huduma nyingine ambayo tunapeana ni ile huduma ya ile tunaita, tuko na program tunaita ya watu walio na ulemavu wa ngozi ama albinism. Albinism ni huduma ambao tunapeana hususa kwa watu ambao wako na albinism. Na kama unavyofahamu kwamba mtu ambaye yuko na albinism yuko na changamoto ya wakati mwangaza wa jua unapoguza ngozi yake, basi anakuwa inamdhuru.
Ngozi yake.
Na tunawapatia ile mafuta tunaita sunscreen lotion. Kila mlemavu ambaye yuko na albinism anatakikana achukue sunscreen lotion kutoka kwa council, na hizo lotions tumeziweka katika hospitali za serikali katika sub counties. Kwa hivyo si lazima ukuje kwa headquarters ya council upate, hapana. Kila hospitali imeambiwa kwamba kuna walemavu fulani wako na ulemavu wa ngozi katika county fulani, katika sub county fulani, katika area fulani. Kwa hivyo wewe unaangalia ile hospitali iko karibu na kwako, unaenda pale unapewa hiyo sunscreen lotion, na kila mwisho wa mwezi tunapeana sunscreen lotion mbili kwa kila mlemavu wa ngozi ama mtu ambaye yuko na albinism. Na mbali na hayo pia tunapeana katika hiyo program ya albinism, pia tunapeana ile tunaita clothing, ile long sleeve clothing, kwa mfano long sleeve shirts, ili kuzuia ngozi ya huyo mtu kupata huyo mwangaza ya hiyo rays za sun, eh? What you call protective clothing, eh? Pia ni kuzuia hiyo ngozi kuaffectiwa na mwangaza wa jua. Mbali na hayo pia katika wale watu wa albinism pia huwa tunafanya tunaita sunscreen, cancer screening. Wajua ngozi yao inakuwa susceptible to cancer sana. Kwa hivyo tunafanya tunaita skin cancer screening, na tukipatikana kama kuna mtu ambaye ameanza kuwa na hiyo cancer, basi huwa tunamlipia katika hospitali ya serikali akaweza kutibiwa bure. Tunagharamia hiyo. Na nikirudia kwa ile fund nilikuwa nimeelezea mbeleni, pia tuna service kama vile tunapeana huduma kama vile tools of trade. Tools of trade ni kwamba kuna wale walemavu ambao wanaanzisha biashara ndogo ndogo. I mean not biashara ndogo but wanaanzisha tuseme ni enterprise ndogo ndogo. Mtu anakuta mtu amefungua kama saloon, mtu amefungua kama welding ama carpentry. Kwa hivyo tunapatia vile vifaa ambavyo vitawezesha wao kufanya hiyo tools, hizo biashara zao. Kwa mfano mtu wa carpentry tunaweza mpatia kama ni hiyo plane, clamp na kadhalika. Kama ni mtu wa welding tunampatia hiyo welding machine, grinder na ile set complete ya welding ambayo itamsaidia nao yeye kuendeleza biashara yake. Na mbali na pia tuko na huduma nyingine ambayo tunaita huduma wa kupeana fedha ambazo mashirika ya walemavu, hii tunaita disability person organizations, zinaweza kujiendeleza katika kufanya ile tunaita income generating activities. Kwa hivyo tunawapatia pesa kidogo, wanafanya kama ni mradi wa kuku, mradi wa kufuga ng'ombe, mradi wa kufanya horticulture na kadhalika. Na pia mbali na hapo pia tuko na support ingine tunapeana ile tunaita, kwa nini nasahau tena? Ile tunaita Yes.
Niruhusu tupumzike. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, asante sana kwa muda wako. Tunarejea na mengi. Hatua niwe upige, jitokeleze, utambulike. Karibu tena, tunaendelea tulipowachia. Karibu tena sana.
Asante sana. Nafikiri ni tulipokuwa na small break nilikuwa naelezea kuhusu zile huduma ambazo council inatoa kwa wananchi ambao wako na ulemavu. Na nikiendelea kuelezea huduma zetu, kuna huduma nyingine ambayo tunaita ile infrastructure, kwa ile tunapatia shule support ya kutengeneza ile infrastructure kama madarasa, mabweni na kadhalika, ili kuwezesha wanafunzi walio na ulemavu katika shule hizo wanaweza kuendelea na masomo. Mbali na hayo pia tunapatia pia support kwa mashule kulingana na ile tunaita equipment. Kwa mfano kuna zile shule za walemavu wale wana ulemavu wa kutoona. Kwa hivyo tunapatia mashine kama vile braille ambazo tunatumia kama za kuandika na pia kusomea, ama braille materials. Mbali na hayo pia tuna huduma ambao tunasaidia vikundi vya walemavu wale wanafanya advocacy campaigns katika grassroots level. Tunawapatia ili wakaweza kuhamasisha walemavu wengine wakaweza kutetea haki zao, hii tunaita advocacy campaigns.
Pia watu wao hivyo vikundi tunawapatia fedha ambavyo wanaweza kutengeneza kama ni mikutano, kama ni campaigns zao mbalimbali za kuhamasisha wananchi kuhusu zile rights za watu walio na ulemavu ili zikaweza kutambulika na pia kujulikana na wananchi. Na mbali na hayo pia tuna huduma nyingine ambao katika council pia we provide what we call zile incentives ambazo zinasaidia mlemavu kujimudu ama kuweza kuishi ile functioning. Kwa mfano tunasaidia walemavu kuweza ile tunapata kulingana na sheria, mlemavu haruhusiwi kulipa ushuru. Kwa hivyo wajua ushuru ni lengo la Kenya Revenue Authority. Kama council tunasaidia walemavu kuweza kupokea ile tax exemption. Kwa hivyo walemavu ambao wanafanya wako na ajira, wameandikwa katika kazi mbalimbali, wanaweza kuja katika council waka apply ile tax exemption, na sisi tunaweza kuwa link na Kenya Revenue Authority ili wakaweza kupata ile exemption ya kutolipa ushuru. Kwa hivyo unakuta mlemavu ambaye anafanya kazi haruhusiwi kulipa ushuru. Jambo lingine ni kwamba ikiwa ni mlemavu ambaye angependa kuleta gari, kwa mfano gari ambao hususan ni maalum kumsaidia kutembea, basi mlemavu yule pia tunamsaidia kupata ile tunaita duty exemption. Anaweza ana apply, kuna njia ambazo una apply, unakuta tuko na forms una apply, alafu tunaweza kuhakikisha kwamba Kenya Revenue Authority inakubalia kuimport gari bila kulipa duty. Na hizi ni naweza sema ni services ambazo zimesaidia kuempower walemavu, kwa maana kutokana na hao wengi wanaweza kuta sasa wanaweza kutembea, unaweza kufanya kazi zako bila wasiwasi wote, kwa maana una ile freedom ya kuweza ku move around na gari na kadhalika. Na jambo lingine ambalo tunafanya kama council ni kwamba tunafanya hamasisho kwa mashirika ya kiserikali ili yakaweza kutambua haki za walemavu. Kama unavyojua, kulingana na sheria, hata katika katiba yetu nasema kwamba katika mashirika ya kiserikali ama public institutions, kila employer anahitaji kureserve at least 5% ya employment opportunities zinatakana zitengewe walemavu. Na limekuwa ni changamoto sana, kwa maana mashirika mengi hayajatimiza hayo. Unakuta sasa walemavu hata wengine sehemu zingine unakuta ziko below 1%. Kama council tunafanya nao pamoja ili tuweze kuensure kwamba wameweza kuandika ile 5%. Kwa hivyo kama tunasema kwamba kama mtu ameandikwa, kama shirika limeandika watu kama 50, 50 in a given year, then 5% of that itengewe walemavu. Na tuseme kwamba watengewe kwa sababu ni walemavu, hapana. Ni kwa sababu it is what we call ni ile ya it's called what it's called, probably has disappeared, but ni ile kuhakikisha kwamba pia walemavu pia wanapewa haki sawa na wengine.
Equal rights.
Jambo lingine ni kwamba katika council tuko na ile tunaita job portal ambao mlemavu yote ambaye anatafuta ajira, ule amemaliza university, amemaliza college, uko na training fulani, basi wewe unaruhusiwa kuandikisha na sisi, tunaweka katika ile database ya job portal ili tukaweza kukulink na potential employers. Na kuanzia mwaka uliopita tumekuwa na mradi na mashirika mengine ambao sasa katika huu mradi huu is a project for 3 counties, Nairobi, Kisumu and Mombasa. We are now deliberately getting support, na tunasema kwamba tunataka walemavu katika hizi kaunti tatu. Tumeweza kufanya ile tunaita database ambayo iko na potential employers, iko na watu walemavu, na wao wote tunaunganisha katika hiyo program. Project iko na mentorship program Iko na ile training ambayo tuna train walemavu how to go about making use of the employment, na pia employers we train them on how to be able to incorporate walemavu katika the employment. Naam.
Uliongelelea mnawapa walemavu vifaa watakavyotumia ili kusaidika katika maisha. Ili kuzipata hivi vifaa, lazima mtu alete pesa fulani.
Huduma zote ambazo council inatoa ni bure, haulipi chochote, na kile kinahitajika ni kwamba lazima uwe umejiandikisha kama mlemavu na uko na database. Na tunapotaka kupeana hizo huduma huwa tunatangaza. Kwa mfano, wakati tunapotaka kupeana scholarships huwa tunasema kwamba watu wajiandikishe, waweke ile tunaita applications, alafu wanapata. Na hizo applications zote ziko katika website yetu ambayo ni www.ncpwd.go.ke. Ukienda pale utaweza kupata hizo forms zote. Utaweza kupata pia habari zaidi kuhusu jinsi utakavyoweza kupata huduma zetu. Huduma zetu ni bure, hatulipishi chochote. Na kuna special cases, kwa mfano kuna wheelchair tunaweza hizo tunaita motorized wheelchairs. Unajua ziko very expensive. Zingine zinaenda mpaka hata milioni 1. Na tukiwa tutapeana motorized wheelchair itamaanisha kwamba kwa mwaka mmoja tupatie mtu mmoja peke yake wheelchair, atakuwa amekula pesa yote ya wheelchair. Kwa hivyo tunasema kwamba iwapo wewe una uwezo wa kujinunulia wheelchair na unahitaji ile tunaita motorized wheelchair ambayo ina cost pesa fulani zaidi ya kiwango ambayo tunapeana, basi tutakupatia ile tunaita minimum ambayo ni 100,000 shillings, na tutaweza kukuambia kwamba uthibitishe kwamba ile top up uko nayo ndio tuweze kupata hiyo wheelchair. Naam.
Tofauti ya wheelchair hiyo umesema na ile halisi ni gani?
Wajua wheelchair ziko aina mbalimbali. Kuna wheelchair kama kwa mfano ukienda kwa hospitali utapata kuna ile wheelchair ambayo inatumika kwa hospitali ambayo yule mgonjwa anaweza kusukuma nayo. Wheelchair kama ile huwezi tumia ukiwa uko reserve ama nyumbani ambapo the ground is rough. Kuna wheelchair pia nyingine ambayo ile unaweza kujiwheel wewe mwenyewe independently ambayo iko electric. Unafinya, kuna kidudu unafinya pale, alafu unaweza kuiendesha wewe mwenyewe kulingana na vile unataka kwenda. Na kuna wheelchair nyingine ambayo inatumika kwa, nafikiri umeona katika streets zetu, kuna wale walemavu ambao wanafanya biashara mbalimbali. Unakuta hapa nyuma kuko na ki compartment ambayo anaweza weka vitu zake za kuuza, na pia nini tricycle ambayo iko na miguu tatu.
Oh, eh.
Kwa hivyo unaiendesha una wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe.
Na kuna wheelchair ambazo tunaita wheelchair zile za racing, zile unafanya katika mashindano, wheelchair race. Hizo pia ziko tofauti. Kwa hivyo wheelchair inalingana na ni wheelchair aina gani, lakini wheelchair ya kawaida tu ziko aina mbili. Kuna hiyo nimesema tricycle na kuna hii wheelchair ya miguu mbili ambazo zinaweza kutumika katika matumizi yetu ya kila siku.
Mmewajibikia watu ambao wamelemaa. Je, na hawa watu ambao wanawashughulikia wanawaita the caregivers?
Naam, katika ulemavu kuna aina mbalimbali ya ulemavu. Kuna ile tunaita physical disability ambao ni kupooza kama vile miguu ama mikono. Kuna ile tunaita visual impairment ambao walemavu ambao umepoteza ile uwezo wa kuona. Kuna ile tunaita deaf na kuna ile tunaita mental disability na kadhalika. Kwa hivyo disability, ulemavu uko aina nyingi, na kuna ulemavu mwingine ambao lazima mlemavu awe na msaidizi ama ile tunaita caregiver.
Kweli.
Kwa mfano kuna wale tunaita for example wale the deaf, wale ambao watahitaji ile tunaita interpreter. Tunaita namna gani kwa Kiswahili? Interpreter
Mtafsiri.
ambaye utakuwa unaongea kawaida alafu yeye pia anaminterpretia ama anatafsiri katika ile tunaita sign language.
ili yule mlemavu aweze kuelewa ama kucommunicate ama kuwasiliana na yule mwingine. Na watu kama hao wanahitaji guide ama caregiver. Guide, ulemavu mwingine kama vile nimesema ni ule wa visual impairment. Ukiwa visually impaired, then you need somebody to guide you. Kama mlemavu kama pia anakuwa na caregiver ambaye anamsaidia kama kuvuka barabara na kadhalika. Na kuna wengine ambao wako kwa wheelchair pia wanahitaji usaidizi pia, kwa hivyo wao wanahitaji kama caregiver. Lakini kuna wale wengine ambao kwa mfano kama mimi yangu naweza nikajitembea mimi mwenyewe na as long as niko na crutches, sina ugumu zaidi unless labda niko na mzigo ambao ningehitaji mtu anisaidie kubeba, lakini mara nyingi huwa naweza kufanya mimi mwenyewe. Naam.
Na hao caregivers mnawatambulisha, mnawapa kadi?
Caregiver hatuwapatii kadi kwa sababu hawana ulemavu. Sisi tunaandikisha tu walemavu peke yake, tunaandikisha walemavu na vikundi vya walemavu. Kwa hivyo ukiwa wewe ni mlemavu, mmejiunga na kikundi, mko 20 ama 30, kile kikundi chenyu tutajiandikisha kama kikundi cha walemavu. Sheria inaturuhusu sisi kuandikisha watu kama hao, vikundi kama hivyo. Pili, nimesema kwamba uwe ni mlemavu, huwezi andikisha kabla hujakuwa mlemavu.
Mlemavu.
Lakini katika maslahi ya wale caregiver, serikali imetoa ile inaitwa incentives. Kwa mfano sasa, ukiwa wewe ni caregiver wa mlemavu ambaye ameandikwa mahali fulani, basi wewe unapata ile tunaita allowance ambayo inalipwa na serikali ama na mwajiri wako, ambayo ni shilingi 20,000 kila mwezi. Naam.
Ili kupata hizo pesa unafaa kufuata taratibu gani?
Taratibu ni kwamba uwe ni mlemavu mwenyewe anakuchagua, kwa sababu mlemavu ndiye anajua caregiver ambaye atamfaa zaidi. Wewe huwezi kuja kwa my caregiver unless nikufahamu. Kwa hivyo lazima niwe ni mimi nimekutambua kwamba huyu ndio atakayechunga maslahi yangu. Huyu ndio pia anaelewa mambo ya, for example, kama ni deaf, huyu ndiye anajua jinsi ya ku communicate na mimi. Ameelewa sign language na mara nyingi tu huwa tunashirikiana na yeye, kwa hivyo anajua vile naweza kuwa nikiwasiliana na wenzangu ama na wale watu ambao nakutana nao kila siku.
Na kwa mama na mtoto, mtoto anamchagua mama.
Naam. Ukumbuke nimesema kwamba hizo pesa tunapatia zinapewa na mwajiri na mtoto hawezi kuajiriwa. Tuko pamoja? Kwa hivyo kama mtoto hawezi kuajiriwa, hatuwezi tukampatia hiyo pesa ya guide. Zile pesa za guide allowance zinapeanwa mlemavu ambaye yuko kwa ajira na yuko na msaidizi ama caregiver. Naam.
Kwa hivyo kwa yule mama amepata mtoto ambaye amelemaa, mpata mtoto hawezi tembea, hawezi ongea, hawezi fanya kila kitu, amemfunga nyumbani.
Yes. Tutasupport yule mtoto. Tuko na services zingine ambazo sijaelezea, lakini labda nitachukua nafasi kuzielezea. Kwa mfano, tuko na service ambayo tunaita cash transfer for persons with disabilities. Katika ulemavu kuna wale tunaita multiple disability. Kuna mlemavu ambaye hawezi fanya chochote. Asubuhi atabebwa apelekwe pale nje, hawatajua. Ikifika saa fulani abebwe arudishwe kwa nyumba. Akitaka kwenda choo atapelekwa choo, akitaka kula alishwe. Mlemavu kama huyo unakuta kwamba yule anayekaa na yeye ama yule caregiver wake hana nafasi ya kufanya kazi nyingine yoyote, kwa sababu ni kama full time job. Na serikali imetambua kwamba mlemavu kama huyo, basi badala ya mama kumwacha hivyo, tunampatia pesa kila mwisho wa mwezi shilingi 2,000 ili aweze kusaidia ile household, kwa sababu hii pesa tunapeana kwa household, na with understanding that kama household fulani imepata hiyo pesa, basi kama ni kununua chakula, chakula kitaliwa na yule mlemavu, wale wanakaa katika nyumba ile. Kwa hivyo cash transfer tunapatia tu wale ambao wako na ulemavu ambao umekithiri ama severe disability. So tunapatia cash transfer ya shilingi 2,000 kila mwisho wa mwezi. Na hii Huu huduma ni huduma ambao tunatoa katika kaunti zote za Kenya. Wale walemavu ambao walikuwa na severe disability walikuwa identified ama targeted na ikasemekana kwa karibu 47,000. Kwa hivyo wao ndio wanapokea hizo pesa shilingi 2,000. Na kama unavyofahamu ni kwamba kuna cash transfer zingine, kuna zile za orphans and vulnerable children, kuna zile za wazee ama older persons cash transfer. Lakini sisi kama council ya walemavu tuko na pesa zile za walemavu wa severe disability. Naam. Na pia mbali na hayo pia kuna ile tunaita
Mlitia baraza hili wakfu mnamo mwaka 2003.
Naam.
Kufikia hivi ni miaka mingi.
Naam.
Kikatiba mmepiga hatua zipi? Mmebadilisha nini?
Asante sana. Kwanza kabisa kuna yale maendeleo ambayo yamefanyika zaidi katika nyanja ya sera na katiba. Kama tunavyojua ni kwamba katiba ya Kenya ukiangalia section 54 inaeleza zile rights za persons with disabilities. Then mbali na hayo pia nimegusia kuhusu ile sheria ambao ilianzisha National Council ambao ilikuwa enacted 2003. Na utaona kwamba hiyo sheria imekaa kwa sababu ukiona mwaka 2003 tumekuwa na katiba mpya mwaka 2010. Tumekuwa na Conventions on the Rights of Persons with Disabilities ambao serikali ya Kenya pia imeratify mwaka wa 2008, na tumekuwa pia na sera zingine ambazo zimetokea zile zinahusisha nchi za Afrika Mashariki. Na kwa hivyo kama council pia na pamoja na washirika dau na walemavu tumejaribu kuanza zile mbinu zile ile the spirit of reviewing the act so that it's able to incorporate yale mawazo mapya ambayo yametajwa na katiba na pia na Convention on the Rights of Persons with Disabilities ya 2008. Na tumekuwa na mikutano mingi sana na washirika dau na tumeweza kuja na ile amendment ya Persons with Disabilities Act Amendment to 2019 ambao tumewasiliana na ofisi ya wizara ambayo tuko under Ministry of Social Protection, Ministry of Labor and Social Protection. Unajua hiyo ndio wizara yetu kama council, na imeweza kujadiliwana katika different stages, na ni matumaini yetu kwamba tunajaribu kuangalia kwamba iweze kuharakishwa ili wananchi walio na ulemavu waweze kuhakikisha kwamba rights zao ama incentives zao ambazo their rights are able to be upheld. Naam. So tungali tunasubiria kumaliza hiyo review na tunaomba kwamba tuweze kumaliza hivi karibuni. Naam.
Na ni neno lako lipi unalowaambia watu ambao ni walemavu, labda wamekata tamaa na kwa umati pale nje?
Nasema wasikate tamaa, kwa maana ukiangalia wakati huu tumekuwa na walemavu ambao wamekuwa katika nafasi kubwa sana katika serikali. Wengi wetu tunafahamu mtu kama Senator Isaac Mwaura. Wengi tunafahamu mbunge wetu David Ole Sankok ambaye ni mbunge mteule. Tunafahamu kuna wale watu, kuna PS wa Heritage Joseph Mkobe ambaye kuna ulemavu. Na kuna walemavu wengi ambao wamepata kazi kubwa kubwa ambao pia they have prospered. Na tunaposema kwamba ulemavu haimaanishi ni mwisho wa dunia ama ni mwisho wa maisha, hapana. Ulemavu, it is just a situation like any other situation, and therefore we urge those people that they must understand their rights. And two, They need to seek the services that we are offering, because unless wapokeze huduma watakuwa na ile manunguniko ambayo haifai. If they come to the council, we shall be able to serve them. We work with a lot of partners, and all of them are giving good services. And where they have challenges in terms of access to justice, for example, then they should come to us. We can be able to assist so they're able to access justice. Naam.
Tumeshukuru sana kwa muda wako. Asante.
Asante sana.
Suluhu li mkononi, bidii ni kwako, jitokeze, tambulika. Hivyo basi umeshasikia la kushikwa na lishikwe. Katika makala ya hii leo umekuwa nami Abby Wambua. Hadi wakati mwingine tuonane tena.